Tuze Kiswahili lugha tamu, hakuna mfano wake. Oh, ni tamu, hakuna mfano wake. Oh, ni bora, yatuletea heshima. Haya sote tuungane, tukienzi Kiswahili. Kiswahili lugha yetu inayotutambulisha.
Assalamu alaikum mtazamaji wa TBC1, karibu katika Lulu za Kiswahili. Hii ndio sehemu pekee ambayo huwa tunazungumza mengi yahusuyo lugha adhim, lugha aushi, lugha ya Kiswahili. Lakini unapokuwa unazungumzia lugha, basi nikwambie unazungumza lugha pamoja na utamaduni. Ni vitu ambavyo haviachani hata mara moja, na wapo ambao wanasema ukizungumzia lugha umezungumzia utamaduni, ukizungumzia utamaduni umezungumzia lugha, yani kitu kimoja, ila ndani yake inakuwa kina matawi mengi mengi. Nikwambie karibu katika Lulu za Kiswahili kwa siku hii ya leo. Mimi ni Maulidi Kambaya, studioni mwalika Caesar Waitara, yani balozi wa Tanzania nchini Namibia. Karibu sana.
Asante sana.
Bila shaka umefumbata zawadi za Namibia.
Kabisa kabisa.
Pia tupo naye Consolata Mushi, katibu mtendaji Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA, Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA. Karibu sana Bi Consolata Mushi, mama wa Chegani, na umechega kweli kweli.
Nashukuru sana. Naam.
Lile ambalo tumeweka mezani kwa siku hii leo, tunatazama tija ya makongamano ya kimataifa ya Kiswahili ambayo yanafanyika katika maeneo mbalimbali. Tija ya makongamano ya kimataifa ya Kiswahili. Je, makongamano haya watu wanakwenda kutembea tu ama kuna tija inapatikana? Ndilo ambalo tumeweka mezani kwa siku hii ya leo, na tuanze na yule ambaye anakishikilia Kiswahili kwa hapa Tanzania ambaye amepewa dhamana hiyo, Bi Consolata Mushi. Hivi tukizungumzia tija ya makongamano haya ya kimataifa ya Kiswahili, kuna faida yote ambayo inapatikana? Baada hapo tutakuja tutarejelea kongamano la kimataifa ambalo lilifanyika kule Namibia.
Naam, tija ni kubwa na makongamano haya hatuendi kutembea, hatuendi kufanya utalii. Tunakwenda tukiwa tumejipanga, tunakwenda tukiwa tumedhamiria nini tutakachotoka nacho pale tunapokwenda. Tukumbuke kwamba tunapokwenda tunatumia fedha ya serikali, tunatumia fedha ya walipa kodi, na hivyo hatuna budi tunapokwenda tutoke na matunda. Kwa hiyo makongamano yanayofanyika nje ya Tanzania yana tija kubwa. Kwanza kabisa kukieneza Kiswahili nje ya Tanzania. Kama ambavyo mkakati wetu unaonyesha kwamba tumedhamiria kuhakikisha kwamba Kiswahili sasa kinakwenda kimataifa. Na ili kuweza kwenda kimataifa au kuweza kuenea zaidi kimataifa, kwa sababu tayari kimefika kwenye mataifa mbalimbali, lakini ili kiweze kwenda kwa kasi na kiweze kupata wazungumzaji wengi, ni lazima tuwe na mikakati madhubuti ya kuhakikisha kwamba tunakipeleka, tunakiuza, tunakieneza kwa juhudi zetu zote. Na katika makongamano haya, azma yetu ya kwanza ni kuhakikisha tunakipeleka Kiswahili. Lakini jambo la pili, tumekipeleka Kiswahili, tumeacha alama gani? Kitaendelea kutumikaje? Nani atakiendeleza? Tutapata faida gani baada ya Kiswahili kuwa kinatumika pale? Hayo yote huwa tunayatathmini kabla ya kwenda kwenye kongamano lolote linalofanyika nje ya nchi. Na tukumbuke kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni kinara katika kueneza Kiswahili nje ya Tanzania. Kila anapopata fursa ya kwenda kwenye majukwaa mbalimbali ya kimataifa, anajinadi, nilicho nacho mkononi ni Kiswahili na niko tayari nchi yangu kusaidia, niko tayari wataalamu wangu kuja kueneza Kiswahili. Kwa hiyo pale anapopita tunapeleka kongamano, tunaweka mikakati, tunatafuta wadau wa kushirikiana nao, na tukitoka pale Kiswahili kinaanza kumea, au kama kilikuwepo basi kinaimarishwa zaidi.
Mama Chegani, umemzungumzia Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba ni miongoni mwa watu ambao hakika wako mstari wa mbele kuhakikisha kwamba Kiswahili kinakwenda mbali, na wahenga wanasema ada ya mja ni kunena, muungwana ni vitendo. Inawezekana mtu anaweza akasema kwamba Mama Chegani kwa kuwa yuko BAKITA anampigia debe tu rais, lakini si mtu ambaye katika kila kongamano akiona kuna fursa ya kutumbukiza Kiswahili huwa anafanya hivyo. Hivi karibuni tulikuwa tuna ugeni hapa nchini Tanzania, alikuwa hapa rais wa Namibia Dr.
Netumbo Nandi Ndaitwah ambaye alikuja hapa nchini na alifanya shughuli mbalimbali. Miongoni mwao kuna shughuli moja hapo alikuwepo yeye rais wa Namibia pamoja na rais wa Tanzania kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tusikilize, je, Rais Samia Suluhu Hassan alitumia jukwaa hilo ambalo alikutana na rais huyu wa Namibia kunadi lugha ya Kiswahili ama aliacha ipite tu?
Lakini kwa upande mwingine tumezungumzia masuala ya utamaduni, na kama mnavyofahamu, lugha ni kiungo muhimu sana cha watu. Lugha zinaunganisha watu vizuri, na tulikumbushana kwamba tulitumia Kiswahili wakati wa mapambano ya kutafuta uhuru. Sasa tuendelee kutumia Kiswahili kuunganisha watu wetu katika kuleta uhuru wa uchumi au maendeleo ya kiuchumi. Lakini linalotutia moyo ni kwamba kule Namibia, Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na chuo kimoja pale Namibia wamekubaliana kuanza chuo kinaitwa Triumph, chuo cha Triumphant cha Namibia. Tumekubaliana kuanza kufundisha Kiswahili kupitia chuo hicho. Kwa hiyo kwa upande mwingine tumekubaliana kwamba na wenyewe waangalie uwezekano wa kukikuza Kiswahili, kwa sababu kwa sasa hivi Kiswahili kinatumika ndani ya Afrika Mashariki, ndani ya eneo la kusini mwa Afrika kwenye jumuiya zetu, lakini pia kwenye Umoja wa Afrika, na vile vile kimepata kutambuliwa na Umoja wa Mataifa. Kwa ni lugha ambayo hatuna budi kuikuza na kuitumia ipasavyo.
Amekuwa akifanya hivyo, lakini chuo ambacho Mheshimiwa Rais amekizungumza kule Namibia ambacho kimeweka dhima ama kimedhamiria kutoa mafunzo ya lugha ya Kiswahili Triumphant kule pale Windhoek nchini Namibia. Mheshimiwa Caesar Waitara, wewe ni balozi katika taifa la Namibia, hili unalitazama namna gani?
Hii ni fursa kwetu kama taifa, nchi, kuweza kunadi au kuibidhaisha lugha yetu ya Kiswahili. Kama mnavyofahamu, wapigania uhuru wa Namibia, baadhi yao waliishi nchini Tanzania, eneo moja linaitwa Kongwa, Dodoma.
Morogoro, Dodoma.
Kwa hiyo wale wapigania uhuru, baadhi yao wanazungumza Kiswahili, lakini kama mnavyofahamu ni muda sasa mrefu umepita. Kwa hiyo wengi wao wameanza kusahau kuzungumza Kiswahili. Sasa kupitia chuo hiki ambacho umekisema, kitatoa fursa sasa kwa wao na wengineo kuweza kujifunza Kiswahili, na wale ambao walikuwa wanakijua itakuwa ni fursa tena yao kwao kuweza ku polish up lugha yao, lugha ya Kiswahili.
Lugha ya Kiswahili.
Yeah.
Na umezungumzia kwamba baadhi ya wapiganaji ambao walikuja Tanzania pale Kongwa walipata mafunzo na mafunzo waliyapata kwa lugha ya Kiswahili. Tusahau pia tukimzungumzia rais wa Namibia Mheshimiwa Netumbo, ni mtu ambaye ameishi Tanzania. Hata ndoa ambao wamefunga na umewe walifunga ndoa katika ardhi ya Tanzania, Magomeni pale. Kwa miongoni mwa wale ambao wamesema kwamba walikuwa wanakijua Kiswahili lakini wamekwenda muda unavyozidi kwenda wanajikuta wanasahau kuzungumza Kiswahili, miongoni mwao ni huyu Rais Netumbo Nandi Ndaitwah. Tumsikilize ye mwenyewe akikiri hilo na kuweka mikakati namna ambavyo atajifua na kuhakikisha kwamba anakuwa mzungumzaji mzuri wa lugha ya Kiswahili. Huyu hapa Rais wa Namibia.
My Swahili was good. But remember, over 35 years, not really mingling with the Swahili speaking, you can see the damage it has been made. But now that the Triumph University are coordinating by advocating and promoting Swahili in Namibia, in my busy schedule, I might find the time to polish up my Swahili, even if it means maybe getting a tutor who can come to the office just for me to recall my Swahili.
Sasa nasema kwa wananchi wa Tanzania, nafurahi sana kwa fika hapa Dar es Salaam, nyumba yange mikala miaka 6, na wanu wa Tanzania wetukaribisha sana. Twafanya kazi yetu, hakuna matatizo we tuliko kama wandu wa mama umu. Asanteni sana. Next time it will be better.
Kama mwenye taifa, mtu ambaye amepewa dhamana ya kuongoza taifa, ameweka ahadi ya kujifunza lugha ya Kiswahili na kutangaza lugha ya Kiswahili kwa kuwa ameona namna ambavyo Kiswahili kina nafasi kubwa. Na Wanamibia wenyewe wanapaswa kufanya kitu gani? Lakini pia amezungumza kwamba atatafuta mtu ambaye atakuwa anamfundisha iwe, kwa sababu baada hapa, baada ya kuzungumza hapo na Mheshimiwa Rais, alikwenda katika mhadhara Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pale pia na alirudia kauli yake hii, na pale alisema nitatafuta mtu wa kunifundisha kama atakuja ofisini kwangu au sehemu gani, ili mradi nijue kuzungumza lugha ya Kiswahili. Kauli hii tuwe tafsiri namna gani? Machegede,
Naam, kwanza kabisa mimi nampongeza sana. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Namibia kwa ujasiri, kwa uthubutu, lakini kwa nia thabiti alionayo. Yeye amejifunza Kiswahili miaka kadhaa iliyopita, na Kiswahili kwake si lugha ya kazi, si lugha ambayo anaitumia mara kwa mara, lakini bado ana ile nia, ana hamu ya kuhakikisha kwamba ananoa Kiswahili chake kiwe kizuri zaidi na anataka kukitumia. Mimi ninampongeza sana, na kwa hakika ameonyesha kwamba mjasiri aache asili. Yeye hakutaka kuiacha asili. Ndiyo, ni mtu wa Namibia, lakini alikuja kwetu, tulikaa naye, amepata asili na hajataka kuiacha. Kwa hiyo mimi nampongeza kwanza kwa kuamua kukisafisha Kiswahili chake, na mimi nakiangalia maruerue ni kidogo sana, yani Kiswahili chake tayari, yani huyu akizungumza wiki moja akampata mwalimu mzuri, ndani ya wiki moja mbili atazungumza Kiswahili kizuri sana.
ukizingatia lugha za Kiafrika ni Kibantu zinaingiliana.
Na mimi nikwambie kwamba ukisikiliza lugha za Namibia za pale Namibia hazina tofauti na Kiswahili. Meme mama, tata sijui tata baba.
Yeah, ndio.
Unaona? Kwa hiyo maneno hayo yanaonyesha kule kushabihiana kati ya Kiswahili na lugha za Namibia. Kwa hiyo unapomfundisha mtu wa namna hii, muda wako ni kuweka mikakati mizuri, na kama unavyojua sisi tunapowaambia watu wakafundishe Kiswahili, tunawaambia mkabala wetu ni mawasiliano. Ajue kuwasiliana. Haya mengine ya sarufi, ngeli yatajitokeza kadri unavyokuza mkabala wako wa mawasiliano. Kwa hiyo mimi nina hakika kwamba rais ameonyesha nia njema na rais ana mpango madhubuti, na kwa rais kutaka kujifunza Kiswahili, kutaka kusafisha Kiswahili chake, ni nani mtu mwingine ambaye atasema hataki Kiswahili? Namibia na watu wake wote. Yeye ndio kinara namba moja. Akishaonyesha kwamba mwelekeo ni huu, watu wote hawana budi kuungana naye katika kuhakikisha kwamba Kiswahili kinaenda vizuri pale Namibia. Na nilipata bahati, namshukuru sana Mheshimiwa Balozi kwa kutualika katika lile kongamano. Nilipata nafasi ya kuzungumza na watu wengi wa Namibia, na katika kuzungumza nao niliona namna walivyo na hamu ya kujifunza Kiswahili. Hapa Mheshimiwa Balozi, nikwambie tu, nimetumiwa makala, nimetumiwa mwingine mazungumzo, anasema hebu angalia Kiswahili changu nimejifunza mwenyewe. Mwingine anasema sijui nimefunzwa na nani. Wana hamu ya kutaka sisi tuhakikishe, je, hicho ndio Kiswahili chenyewe? Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa kwamba ni watu wenye nia thabiti. Na kwa nini? Ni kwa sababu ya historia kubwa iliyojengeka kati ya Namibia na Tanzania.
Waswahili kuna msemo wanasema mwanzo wa ngoma ni lele. Tukitazama kitendo hiki cha Rais Samia kuzungumza kwamba atatendea kunadi Kiswahili, lakini pia Rais wa Namibia naye kusema kwamba atajifunza na kuhakikisha kwamba anakitangaza Kiswahili katika taifa la Namibia. Watanzania, yule mtu ambaye tunamtazama ambaye yupo Namibia, kwamba sasa huyu ni jukumu lake sasa, kama mpira ameshapewa pasi, sasa yeye kuchagua afunge Au toe nje ama namna gani? Ni Mheshimiwa Waitara, kwa maana wewe ni balozi wa Tanzania nchini Namibia kule. Watanzania tukutazama wewe. Je, Kiswahili hiki ambacho wawili hawa viongozi wa mataifa mawili haya wamekinadi Kiswahili na Mheshimiwa Rais wa Namibia yuko mstari wa mbele kujifunza Kiswahili. Kwa macho yetu yote yapo kwako ambao uko Namibia pale. Nini utafanya kwa Namibia Kiswahili kiendelee, ama kuna hatua ambazo umeshaanza kuzichukua kuhakikisha kwamba Kiswahili kinakwenda mbali?
Ni kweli jukumu sasa limebakia sasa kwangu mimi kuweza kutekeleza maelekezo ya viongozi na nashukuru kwamba katibu mtendaji wa BAKITA hapa tunafanya naye kazi kwa karibu mno katika kufanikisha hili, na yeye binafsi ameahidi kwamba atatafuta mwalimu maalum kwa ajili ya kumfundisha Kiswahili Mheshimiwa Rais wa Namibia kama alivyoomba yeye mwenyewe katika ziara yake aliyoifanya hivi karibuni. Lakini vile vile kama ulivyosema hapo awali, kuna kile chuo kinaitwa Triumphant College kilichopo Windhoek, nacho kimeahidi kwamba kitaanza kufundisha lugha ya Kiswahili kuanzia mwezi ujao, mwezi wa Juni mwaka huu, ambapo hadi hivi sasa ninavyozungumza na wewe kuna wanafunzi 20 ambao wameshajitokeza wanataka kujifunza lugha hiyo, na kwa kuanzia watajifunza kwa njia ya mtandao. Wakati taratibu zingine zikiendeleza kuwapata walimu ambao wataenda kule kuwepo pale moja kwa moja chuoni kutoa mafunzo hayo. Lakini kama ulivyosema, unajua kiongozi akishaonesha mwelekeo wengine wanafuata. Napenda kutoa taarifa kwamba vile vile naibu waziri mkuu wa Namibia naye ameomba apate mwalimu maalum wa kufundisha Kiswahili.
Kwa kumfundisha Kiswahili
Kwa hiyo unaweza kuona mwamko ulivyokuwa mkubwa sasa. Ndio.
ubalozini, yawezekana kwa kuwa hao ni viongozi wakubwa wameweza kuomba walimu na kuna wale ambao wana uwezo wa kwenda Triumphant kwa ajili ya kupata masomo, lakini kuna wale wanatamani, bwana, mimi kwa kuwa ubalozi wa Tanzania ule pale, Watanzania wenye Kiswahili chao, anakuja pale barazani ama wizarani katika ubalozi, ofisi za ubalozi, kuna athari yote ama akija pale kuna maktaba ambayo imeandaliwa ya Kiswahili, mtu akiingia pale anavyoingia tofauti na anavyotoka. Kuna maktaba ambayo ipo.
Yes, maktaba ipo. Iko pale ubalozini, ambapo mtu yeyote anaruhusiwa kuja pale kuja kuazima vitabu vya Kiswahili au kujisomea pale pale. Bahati nzuri tuna ofisi kubwa na maktaba inajitosheleza kwa maana hiyo. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza akaingia akajisomea akaondoka zake, au akaazima vitabu akaenda kujisomea kwa wakati wake, baadaye akaturejeshea vitabu vyetu. Lakini vile vile hivi sasa tuko kwenye mpango wa kuweka maktaba ya, kwa maana vitabu vyetu vya Kiswahili kwenye mtandao. Kwa hiyo mtu anaweza akajifunza vile vile Kiswahili hiko kupitia mtandao wa ubalozi. Kwa hiyo mchakato huu unaendelea. Ifikapo mwezi ujao utakuwa umekamilika. Kwa hiyo mtu yeyote popote alipo pale Namibia anaweza kaingia kwenye tovuti yetu akajisomea, akajifunza lugha ya Kiswahili, kwa sababu vitabu vyote vile vitakuwa vimeingizwa kwenye mfumo huo.
Nikwambie tu mtazamaji, upo msemo wa wahenga unasema kwamba mwamba ngoma huvutia kwake. Inawezekana mtu akawa anahisi kwamba balozi Waitara hapa amewamba ngoma na kujisemesha kwamba tayari kuna maktaba pale katika ofisi za ubalozi wa Tanzania nchini Namibia. Huenda mtu akaanza kazi kama ni uongo. Binafsi nimefika pale Windhoek katika ofisi ya balozi na maktaba tumeishuhudia ni kwa macho gani, na pia unaweza ukaona namna ambavyo maktaba ilivyo katika runinga yako hapo, ili kile ambacho tunazungumza sio kuona kwamba tunapalilia makala hii, kwa maana maktaba hii ipo kweli pale Windhoek na tumeshuhudia, na namna ambavyo unatazama unaiona hapo katika runinga yako, ina vitabu ambavyo tumesheneza. Unaona hapo vitabu mbalimbali vinaonekana, kuna kamusi ambao ni msingi mzuri kabisa wa kujifunza Kiswahili, hiyo kamusi sanifu.
Kwa hiyo tuambie wa Namibia ni wao tu washindwe kwenda kutumia fursa hii ya uwepo wa kamusi hizi ama vitabu vya Kiswahili katika maeneo haya ya ubalozi wa Tanzania nchini Namibia. Mama Chegani, kuna utaratibu wa kupeleka vitabu zaidi katika hili? So mimi Daktari Victor Elia nilimwambia ameandika vitabu vya Kiswahili viende pale vikaonekane.
Naam, utaratibu hupo na Mheshimiwa Balozi tumezungumza na tayari umefanyika utaratibu, vitabu vitaongezwa na tutaendelea kusanya vitabu vingi zaidi kwa sababu tumeona watu wengi wanataka kujifunza na wanakwenda pale kwenye ubalozi. Kwa hiyo tutaendelea kuongeza vitabu ili maktaba hii iwe kweli ni maktaba kubwa. Lakini kile alichozungumza kuingiza vitabu kwenye mtandao ni jambo jema, kwamba mtu yeyote aliyoko popote anaweza akajifunza kwa kutumia mtandao huo ili kurahisisha ujifunzaji. Kwa hiyo ni hatua, na kwa hakika tutahakikisha maktaba hii imekaa vizuri, imejaa vitabu na watu wanaweza kuitumia.
Yawezekana mtu akawa anajiuliza kwa nini rais wa Namibia amekuwa mstari wa mbele kutaka kujifunza lugha ya Kiswahili. Kwa yule ambaye labda alipitwa na historia, tukaambiwa kwamba wapigania uhuru ama ukombozi wa taifa la Namibia waliweka kambi hapa nchini Tanzania pale Kongwa, na walipewa mafunzo ya kijeshi ya namna bora ya kufanya ili wakalikomboa taifa la Namibia. Na mafunzo hayo yote yalifanyika kwa lugha ya Kiswahili. Na katika kongamano ambalo lilifanyika pale Triumphant Windhoek pale, kulikuwa kuna miongoni mwa watu ambao walishiriki kutoa mafunzo hayo. Miongoni mwayo ni Balozi Luteni Jenerali mstaafu Abdurrahmani Shimbo. Yeye alikuwepo pale na alitoa ushuhuda namna ambavyo walikuwa wanafanya katika kuwafundisha wale wakombozi. Shimbo utampata kufahamu hapa Shimbo namna ambavyo anaelezea walikuwa wanafanya kitu gani katika kutoa elimu na walitumia lugha ya Kiswahili. Unaweza kuona kitu kigumu mambo ya kijeshi na Kiswahili, lakini lugha yenyewe ya Kiswahili ni zaidi ya kifaru. Tumsikilize Balozi Shimbo.
Kiswahili ni lugha ya taifa langu la Tanzania na pia ni lugha kuu katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hivyo lugha tunaitumia katika utawala na katika uamrishaji. Na kwa maana hiyo, kazi tuliyokuwa tunaifanya, kazi tuliyopewa ya kushughulika na wapigania uhuru, tuliitumia lugha hii. Na wapigania uhuru walijifunza, walielewa, lakini vile vile walielewa zaidi kwa sababu walichanganyika na wananchi walikuwa wanaishi nao karibu kwenye makambi. Wapigania uhuru walikuwepo wengi Tanzania, na baadhi yetu tulishiriki katika kuwafundisha. Walitoka nchi mbalimbali, nchi za kusini mwa Afrika karibuni zote, pamoja na visiwa vya Ushelisheli na Komoro. Tulikuwa nao kule. Kwa upande wapigania uhuru wa Namibia, maeneo muhimu waliotumia kule yalikuwa makambi ya Kongwa, Mbeya. Mbeya kilikuwa ni kituo muhimu cha kuwapokea wapigania uhuru kutoka kusini, na kilikuwa kituo cha utawala. Mpigania uhuru akiweka mguu Mbeya, alikuwa anajua amefika sehemu salama. Kambi ya karibu na Mbeya ilikuwa ni kambi ya Chunya. Baada ya pale aliangaliwa ni wa Namibia au wa Zimbabwe au wa Afrika Kusini, na walijua kambi ipi ataelekezwa kwenda na kufikishwa pale akiwa salama. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lilikasimiwa kazi hiyo, lakini lilifanya kazi hiyo kama kiungo kati ya kamati ya ukombozi ya bara la Afrika na kikundi cha kuhudumia na kufundisha wapigania uhuru.
Tutamwona hapo Mheshimiwa Shimbo alizungumza mambo mengi sana kuhusiana na namna ambavyo alikuwa anafanya, lakini White Zuberi yeye ni diwani wa Kongwa. Wageni asilimia kubwa ambao wanakwenda kule Kongwa, yeye ndiye ambaye anawapokea.
Hata baadhi yao kipindi kile cha mapambano na mafunzo yaliyopokea, na kuna ambao yeye alikuwa akiwafundisha Kiswahili, lakini pia walikuwa wakishiriki katika mambo mbalimbali ya kijamii. Wetu Zuberi, diwani huyu wa Kongwa, huyu hapa anashadidia katika hili na ili uone kwamba Kiswahili namna gani kimefanikiwa kukomboa baadhi ya mataifa kusini mwa bara la Afrika ikiwemo taifa la Namibia. Huyu hapa diwani wa Kongwa.
Hao wapiganaji wanajua Kongwa hatukuwa na shughuli yoyote ya maendeleo ambayo inafanywa na serikali kwa ajili ya usalama ya wapiganaji walioko Kongwa. Lakini kutokana na vita vya ukombozi tulijenga mahusiano kupitia lugha ya Kiswahili. Tukiwa watoto tulikuwa tunawafundisha wapigania uhuru kuongea Kiswahili. Lakini tulipokuwa vijana, mimi sasa hivi na miaka 68, lakini katika mkutano huu nimekutana na ndugu yangu ambaye aliishi Kongwa tukiwa na umri sawa. Niliweza kupata marafiki ambao nilikuwa nawafundisha Kiswahili. Niliwapa dictionary ya Kiswahili kwenda Kiingereza ili waweze kujifunza. Lakini tulikuwa na marafiki ambao tulikuwa tunakwenda nao mpaka nyumbani, tunakula nao, wakawa ni ndugu. Katika kukua kwangu ambalo leo limenifurahisha na roho yangu imetakata, waheshimiwa viongozi wangu, ni kunipa nafasi ya kuja Namibia. Kwa sababu nilikuwa na rafiki yangu Mnamibia, alikuwa anaitwa Henry. Nilikuwa nakwenda naye nyumbani kula, tunatembea. Alinipa ahadi, akanambia, rafiki yangu, tumeishi kama ndugu hapa Tanzania, na kuahidi mimi naenda vitani, kama nitakuwa hai mpaka Namibia inapata uhuru, nitakuja kukuchukua uje uione Namibia huru. Sasa kwa miaka yote sijaweza kuja Namibia. Kupitia mkutano huu, Mheshimiwa Balozi, wewe umetimiza na jeshi langu limetimiza ahadi ya watu wa Kongwa kuiona Namibia huru. Leo nimeiona Namibia huru, nimewaona wapiganaji ambao niliishi nao miaka ile. Na bahati nzuri jana ninaye mpiganaji mmoja Dr. Shivute, yeye alishakuja Tanzania na nilimpokea. Na mimi ndo nawapokea waheshimiwa viongozi wageni wote wa nchi zote tano wakija kutembelea Kongwa, mwenyeji wao ni mimi. Kwa hiyo nilimpokea Dr. Shivute alipokuja Kongwa, nikamtembeza, nikamrudisha, akarudi Dar es Salaam. Na mimi nilipokuja Namibia amenipokea. Nimekwenda kwake, nimekula chakula cha Kinamibia. Kwa kweli niseme na furaha sana kuwepo na nyinyi, na Kiswahili ndio lugha ambayo imezikomboa nchi hizi. Tuendelee kuimarisha Kiswahili kwa mafanikio ya vijana wetu. Na nimalizie kwa kuwaomba viongozi, historia ya vita vya ukombozi haijaandikwa, kwa sababu wakati wa vita vya ukombozi ilikuwa ni siri, ilikuwa ni siri kubwa sana. Hakuna mwandishi wa habari aliyokuwa anakuja Kongwa. Hata Mwalimu Nyerere alipokuwa anawatembelea kina Sam Nujoma Kongwa, hakuja na waandishi wa habari. Kwa hiyo historia ya vita vya ukombozi mkitaka kuiandika, lazima muanze na Kongwa. Kongwa ndio eneo ambalo liliwakusanya wote, mkaanza harakati na baadaye mkapata uhuru kwenye nchi zenu. Na waombeni sana, ni lazima tutengeneze historia kwa faida ya vizazi vijavyo. Nakushukuru sana.
Lazima kutengeneza historia kwa manufaa ya vizazi vijavyo. Ukimsikiliza Waitu Zuberi hapo kuna ladha ambayo unaipata na kuna picha ambayo unaipata. Nakwambia alivyokuwa watoto walikuwa wanafundishwa wapigania ukombozi wale lugha ya Kiswahili. Akaenda wakati kijana pia wakafanya hivyo na alikuwa wanashirikiana. Tunaona hapa, tunaona utamaduni wa Mswahili. Mswahili kwake hana mgeni. Mgeni akija ni ndugu. Anakwambia walikuwa wanatembeleana, wanakwenda nyumbani, wanakula vitu vya hapa na pale. Na amezungumza swala zima la historia kuandikwa. Umuhimu wake uko wapi kuandika historia hii ya wapigania ukombozi? Kwa sababu pia ukizungumza historia huwezi ukaacha kuizungumza Kiswahili ndani ya hiyo historia.
Naam, kwanza ni muhimu kuandika historia. Ni muhimu kuiandika historia hiyo kama alivyozungumza mwenzetu Diwan kwa manufaa ya vizazi vijavyo. Na ndio maana Mheshimiwa Balozi hata katika lile kongamano mada yake ilikuwa imejikita kwenye kuangalia namna ambavyo Kiswahili kimechangia harakati za ukombozi kwa nchi za kusini mwa mwa Afrika, hususan Namibia. Kwa hiyo mada yake ilikwenda moja kwa moja kuangalia Kiswahili kimesaidiaje katika harakati za ukombozi wa Namibia. Sasa historia hiyo ni muhimu, na kama ambavyo unajua ni lazima watu waelewe kwamba walipokuja nchini walipokelewa, lakini kilichowapokea ni lugha ya Kiswahili. Lakini waliishi vipi ni lugha ya Kiswahili, kwa sababu unapokutana na mtu Mswahili, namna anavyokula, namna anavyofanya taratibu zake za kila siku, ndicho Kiswahili chenyewe. Kwa hiyo wale watu waliishi hapa wakajifunza Kiswahili na utamaduni wake, lakini si hivyo, ikaenda mbele zaidi, hata wengine wakaoa Watanzania, wakazidi kujikita hata katika maisha ya ndoa ya Mswahili. Wanaishije, ndoa zao zikoje, maisha yao yanaendeleaje? Kwa hiyo unaweza kukuta historia hiyo ni pana sana, haikuishia tu kwenye kuzungumza lugha ya Kiswahili, imekwenda mbali hata katika maisha ya familia. Mswahili anakaaje na familia yake, maisha ya ndoa yakoje, malezi ya watoto yakoje. Kwa hiyo unajikuta kwamba Kiswahili ndio mzunguko mzima, na tusisahau kwamba pamoja na kwamba walipofika jukumu la kwanza lilikuwa kufundishwa Kiswahili, wao wamekuja, lengo lao madhubuti kabisa, lengo lao la kwanza ni kuendeleza harakati zao za ukombozi wa nchi yao. Lakini walipofika, ili waweze kufundishwa hizo mbinu za kwenda kujikomboa, watumie nini waweze kujikomboa, Kiswahili ndicho kinachopenyeza. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba diplomasia ya Kiswahili ndio inayofanikisha mambo yote haya, kwamba lugha ndio inayotoa mchango wa kufanikisha masuala hayo. Lakini kumbuka, hawa watu hawakufundishwa tu namna ya kwenda kujikomboa, namna harakati zitakavyofanyika. Wamefundishwa mpaka mbinu za uongozi. Ndio maana leo unawaona waliokuja ni viongozi, walikwenda kuwa viongozi wa nchi zao kwa sababu walifundishwa mbinu za ukombozi. Lakini pia tunaona pamoja na kufundishwa hizo mbinu za uongozi walizofundishwa pamoja na harakati, tunaona kiungo hakikuwa kitu kingine, kiungo kilikuwa Kiswahili. Na mimi nasema huu mkakati wa kwamba unakuja kwangu nikupe huduma, lakini huduma yangu ninaitoa kwa utamaduni wangu, ninaitoa kwa lugha yangu ya Kiswahili, ni utamaduni mzuri sana ambapo nchi nyingine zimeendeleza. Ukienda China unataka kusoma, unataka kufanya chochote, anakuambia kwanza Kichina, alafu ndio upate huduma yangu. Ukienda Ujerumani vivyo hivyo, ukienda Ufaransa vivyo hivyo. Sasa na mimi nina imani kwamba kwa namna ambavyo maono ya viongozi wetu yanaendelea, namna ambavyo Kiswahili kimeweza kujitwalia umaarufu duniani, namna ambavyo kimepata nafasi kwenye majukwaa mbalimbali, ndiko tunakoelekea. Unakuja kwetu, unataka huduma kwetu, unataka kuja kusoma kwetu, unataka kuja kuishi kwetu, sisi tuna Kiswahili kibebe. Hiki ndicho kitakachokusaidia. Kwa hiyo tukiendeleza namna hiyo, diplomasia ya uchumi inapenyezwa kwa Kiswahili, diplomasia ya utamaduni inapenyezwa kwa Kiswahili na nyanja zote. Maanake ni kwamba hii lugha kwa miaka ijayo, vizazi vijavyo, wajukuu zetu watakuja kuona Kiswahili ambacho kwa hakika ni kikubwa mno, ni kikubwa mno. Leo hii watu mbalimbali, na mmeshuhudia wamekuja viongozi mbalimbali wa kimataifa, wa taasisi za kimataifa, wote wakionyesha kwamba hapa kuna Kiswahili na mimi natamani nikijue Kiswahili. Na nikukumbusha jambo, yuko rais mmoja naye aliwahi kuahidi nataka kujifunza Kiswahili, pamoja na pale hatukuweka mikakati ya kufanikisha. Hapa tumeweka mipango, tumefanya kikao na mheshimiwa balozi kuhakikisha kwamba hatupotezi, hatumpotezi mzigo ambaye amekuja, yani tunaye sasa. Lazima
Uzuri sisi tunataka kumbukumbu, tutakuja tutauliza kwamba
haina shida, haina shida. Sisi tumejipanga kuhakikisha tumepewa kitu lazima tukitumie vizuri.
Mheshimiwa Waitara, kwa mara ya kwanza katika taifa la Namibia, ubalozi wa Tanzania kwa kushirikiana na wadau wengine kama chuo cha Triumphant waliandaa kongamano kubwa kabisa la kimataifa la lugha ya Kiswahili ambao lilifanyika pale. Tathmini yako ukitazama kongamano lile, picha ipi ambayo unaipata?
Kwa kusema kweli, baada ya kufanyika lile kongamano, imeibuka hamasa kubwa sana kwa Wanamibia kutaka kujifunza lugha ya Kiswahili. Walikuwa hawajui wapi wanaweza wakajifunza lugha hiyo, hususan wale ambao walishawahi kuishi Tanzania, wale wapigania uhuru ambao kama nilivyosema hapo awali, Kiswahili chao sasa kimeanza kupotea potea kwa sababu ni muda mrefu sasa tangu warejee nchini mwao.
Sasa wale wameonyesha hamasa kubwa, of course pamoja na vijana wao, kwa maana watoto nao ambao wamezaliwa na hao wapigania uhuru, na wenyewe wanataka kujifunza lugha hiyo, na hivi sasa hivi na deni kwa sababu wanataka tena niandae kongamano lingine kama hilo, ili hamasa, kwa sababu imeonyesha hamasa kubwa. Kwa hiyo sasa hivi kama ubalozi tuko kwenye harakati hizo tena za kuandaa kongamano lingine la Kiswahili. Safari hii itakuja na kauli mbiu tofauti, lakini dhima itakuwa ni ile ile, ni kuibidhaisha lugha yetu ya Kiswahili. Naam.
Na kongamano litafanyika pale pale, litafanyika sehemu nyingine ama namna gani? Kwa sababu hata kama picha zitatembea hapo, mtu ataona namna ambavyo ukumbi ulivyokuwa huko Pomoni, watu ambao wameitikia wito kwenda hata kongamano la Kiswahili ambalo lilifanyika pale Windhoek, Namibia. Na ukizingatia ni kongamano la kwanza la Kiswahili. Tumezoea makongamano kama ya burudani ndio watu wanajaa namna ile. Hata maandalizi namna yalivyokuwa yameonekana pale ilikuwa tofauti. Kwa hilo kongamano ambalo tunataraji litafanyika baadaye, Mungu akijalia inshallah, tutakuja kutazama na mikakati mingi ambayo itawekwa hapo.
Karibuni.
Utofauti wake utakwenda namna gani?
Kwa sasa siwezi kusema sana kwamba hilo kongamano litakuwa lina kwanza litafanyika eneo lipi. Eneo lipi hilo siwezi kulisema sasa, kwa sababu kama nilivyosema tuko kwenye huo mchakato, lakini utofauti utakuwepo kwa sababu hatuwezi tukafanya kongamano ambalo la kwanza na pili linataka kufanana fanana.
Likafanana.
Tutapoteza ile radha tunasema. Kwa hiyo lazima liwe kidogo tofauti, lakini bila kupoteza lengo.
Na katika hilo nikwambie tu Mheshimiwa Balozi, achilia mbali wa Namibia ambao wamekudai kwamba tuletea kongamano lingine, kuna baadhi ya Watanzania, kuna wale wafia Kiswahili wale wamelalamikia zaka mbaya, mmetunyima kongamano, kwa sababu wakati sisi tunakwenda Namibia, wao walikuwa wanatoka Kampala, Uganda, kwa kongamano la Kiswahili.
Lengo litakuwa
Kwa wote hawa wamesema wapate taarifa ya mapema. Wamesema kama ni kwa gari, kama ni kwa ndege, usafiri wowote, mapema tu taarifa zitoke na sisi tukajumuike.
watakuja.
Wamewiwa kweli kweli.
Nashukuru sana kusikia hayo, na naomba niahidi kwamba safari ijayo ubalozi utahakikisha kwamba wadau wote husika wa Kiswahili hapa nchini wanaalikwa ili waweze kushiriki ipasavyo.
Ehe.
Kwa hilo deni nimelipokea na nitaenda kulilipa kwa namna hiyo.
Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vimewafurahisha watu wengi ni wimbo ambao uliimbwa pale na kwaya ya chuo, Ametenda Maajabu. Na walikuwa wakizungumzia Tanzania. Watu wengi hawakudhani kwa kuwa Kiswahili si sana pale, na ndio kinataka kiibuke sasa ili kimee na kutandawa katika maeneo mbalimbali. Wimbo Ametenda Maajabu ulivyoimbwa, hakika ilikuwa ni shangwe na burudani ya aina yake. Nikuibie kionjo tu cha wimbo huu namna ambavyo hali ilivyokuwa. Ametenda Maajabu. Hebu tazama wimbo huu afu nayo pia ambao ulikuwa hauko pale katika kongamano hili, uone kwamba tulikuwa tunapata burudani kiasi gani.
Asante, ametenda maajabu. Tanzania ametenda maajabu, siwezi. Hatari sana.
Lakini ametenda maajabu kwa kweli, kwa sababu Kiswahili kimechangia harakati za ukombozi pale.
Ehe.
Hayo ndio maajabu yenyewe, namna ambavyo wanatathmini, yani walitoka wapi na wako wapi sasa. Kwa hiyo ni uhalisia. Wimbo wamechagua wimbo Sadakta.
Wapiga ndipo.
Wamepiga palipo ndipo. Wamepiga palipo ndipo.
Wamachegani, kongamano hili linatoa fursa kwa Watanzania na hata mataifa mengine wale ambao wanapenda lugha ya Kiswahili, kwa sababu na imani, kwa sababu vyama vya Kiswahili huwa vinashirikisha watu kutoka katika mataifa mbalimbali. Kwa hiyo tutaraji katika kongamano litakalofuata kule Namibia, si kwamba Watanzania watakuja pale, sio kwamba itakuwa ni Tanzania na Namibia. Tegemea kupata watu kutoka Kenya, Rwanda, Burundi, Kongo, Somalia, Sudani Kusini. Kwa kuwa wote hawa wana umoja ambao upo unaunganisha, na kinachounganisha ni kitu kimoja tu, ni lugha ya Kiswahili. Hivyo umoja huu pia bila shaka kuna tawi naliona la kwenda kufunguliwa Namibia kule, na leo naona tu tawi litafunguliwa Namibia kule katika swala zima la kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili. Kwa bila shaka kuna mengi ambayo tunataraji. Kuna fursa ambayo naiona nikirejelea kauli za marais wetu wawili wa Tanzania na rais wa Namibia kwamba kuna walimu watahitajika, na Mheshimiwa Balozi amezungumza hapa, kuna viongozi wengine pia wamejitokeza wanataka walimu. Fursa hii naiona vipi, yaani mchakato wa upatikanaji wa walimu wa kwenda kule kufundisha viongozi hawa na hata ambao watapata fursa katika chuo cha Triumphant pale kwenda kutoa elimu ya hasa ya lugha ya Kiswahili, mchakato wake huo unakuwaje? Kwa sababu najua BAKITA nyinyi ndio ambao mnahusika katika hili,
Naam, kwanza viongozi wanapozungumza jambo huwa utekelezaji unaanza pale pale. Walipozungumza tu viongozi, marais walipozungumza, tayari viongozi tulikutana. Tunawapataje walimu? Walimu watakaotumika wawe na sifa zipi? Tayari mwongozo umeandaliwa. Na si hivyo tu, tayari mkakati wa utekelezaji umeandaliwa. Lakini kama ambavyo tunajua, tuna kanzidata ya wataalamu wa Kiswahili. Kwa hiyo watachaguliwa pale kwa sifa zao. Lakini baada ya kuchaguliwa, unajua hapa kuna watu wa hadhi mbili tofauti. Pale kuna watu wana diplomasia, lakini vile vile kuna wanafunzi wa kawaida. Kwa hiyo tutachagua hata walimu kulingana na kalba ya wale ambao wanaenda kujifunza Kiswahili.
wanakwenda kufundishwa.
Lakini baada ya kuchaguliwa, utafanyika utaratibu maalum wa kuangalia sifa zao, namna watakavyokidhi uzoefu wao na utendaji wao wa kazi. Watakwenda kuifanya kazi ile. Kwa hiyo mimi ni kutoe shaka. Ni kutoe shaka kwamba tayari tumekaa, viongozi tumekaa, tumeweka mkakati namna tutakavyotekeleza. Yaani alipomaliza kuzungumza, simu ya kwanza ya katibu mkuu Gerson Msigwa. Umesikia agizo hilo? Naam. Tukaanza kukaa, tumekaa na naibu katibu mkuu, tumeweka mkakati wa kutekeleza na mwongozo, na viongozi wengine tumeshirikishwa. Kwa hiyo ni kutoe shaka, walimu watachaguliwa kwa ueledi walionao, kwa uzoefu walionao, na watakwenda kuifanya kazi hii kwa namna inavyotarajiwa. Kwa sababu kwenye kazi data, kwenye kazi data.
Mnatoa wapi walimu wao? Kanzi data. Aha, tukipilikia mnandani jamani, mjisajili kwenye kazi data, kwa ndo fursa hizi sasa.
Jisajilini kwenye kazi data. Sasa watu walioacha kujisajili, fursa zinaendelea sasa kutokea. Sisi kazi data ndio hapana, halifungwi.
Kwani dirisha limefungwa la kujisajili? Bado liko wazi.
Lile unaingia muda wowote popote ulipo unajisajili. Na mimi niwaambie, walimu wamekuwa wakichukuliwa kwenda kwenye mataifa mbalimbali, wachache wachache, hatujaona kwa wingi, na ndio maana mtu anasema tumejisajili, hatuoni, hatujui nini kinaendelea. Hatujapeleka kwa wingi, lakini kwa uchache wao wamekwenda. Lakini angalia hiki ambacho amefanya Mheshimiwa Balozi pale Namibia, kinaenda kufungua dirisha, lakini haitaishia Namibia tu, itakwenda mataifa mengine, madirisha yatafunguka, kanzidata itaendelea kutumika. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu kwamba lulu tulio nayo na tunu ya taifa aliyotujalia Mwenyezi Mungu itaendelea kutunufaisha, itaendelea kutupa manufaa, na kwa hakika nikwambie kwamba tunaenda kuandika historia mpya kabisa ya lugha ya Kiswahili ulimwenguni, duniani.
Haya, kabla ya balozi kuzungumza, watu wengi huwa wanainyoshea kidole tasnia ya habari kwamba wanahabari wao wamekuwa ni watu wako mstari wa mbele kunyanyua watu alafu wenyewe wanakaa kando. Katika kongamano hili wanahabari tulikuwa tuko wengi ambao tumekuwa na pale, lakini pia miongoni mwao alikuwepo kiongozi wa Clouds Media, namzungumzia Joseph Kusaga, naye pia alitoa kwa kuwa alikuja pale alafu kuna jambo likamtaka aondoke haraka arudi Tanzania, lakini akasema siwezi nikaondoka hivi Hivi lazima niache japo ujumbe wangu washiriki katika kongamano nao pia wasikie nini hasa ambacho nataka kuzungumza. Huyu hapa Joseph Kusaga ambaye pia naye alipata fursa ya kuzungumza kuhusiana na swala zima la lugha adhimu, lugha aushi, lugha ya Kiswahili na fursa zilizomo ndani yake.
Iko wazi kwamba wazungumzaji wa Kiswahili kwa sasa hivi ni zaidi ya milioni 500. Na tukikaa tuangalie Kiswahili kiko rated ndani ya top 10 ya lugha zinazozungumzwa duniani. Kwa hiyo ni swala la kujisifia sana kuona kwamba Kiswahili ni lugha kubwa sana. Nishukuru sana Television ya Taifa ambayo tuko katika mazungumzo makubwa sana ya kuhakikisha sasa tutasambaa pamoja ili kuweza kufikia nchi nyingi sana za Afrika. Teknolojia imebadilika na nina uhakika wazi kabisa TBC ikishirikiana na Clouds kuna mambo makubwa sana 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 yanayokuja kutokea ili kuweza kuisambaza lugha yetu ya Kiafrika. Sisi tuko katika mazungumzo makubwa na serikali ya Namibia pia kuhakikisha kwamba tunawasha vile vile station ya Kiswahili, lakini katika mabadiliko hayo yanayokuja kwenye medium wave na short wave kwa kushirikiana na TBC vile vile tunategemea kwamba kwa kiasi kikubwa sana tutaikunguta, mimi naita kukunguta, tutaikunguta Afrika kwa Kiswahili na tutahakikisha kwamba Kiswahili ni lugha ambayo itakuwa na heshima na itatufungulia milango. Ni time ya vijana sasa wa Kitanzania, especially wa Kitanzania tu wa binafsi kidogo, tuhakikishe kwamba vijana wa Kitanzania sasa tunakaa tunaangalia upande wa pili wa shilingi. Sisi wengine wamiliki wa vyombo vya habari tuhangaike kuhakikisha kwamba Kiswahili kinasambaa, lakini vijana wa Kitanzania nao wakae waangalie sasa biashara inafanyikaje. Nchi yetu tumepata bahati ya kupata rais ambaye kwa kiasi kikubwa Dr. Samia Hassan Suluhu amefungua mipaka mikubwa sana ya kibiashara. Kwa hiyo ni sisi sasa kwa heshima ambayo tumepewa na nchi nyingi sana za Kiafrika, especially nchi ambazo tumeshiriki kwa kiasi kikubwa sana kuzikomboa, ni time sasa, siwezi kusema watulipe, lakini naweza nikasema ni time sasa na wao kufungua mioyo ya kukaa kuangalia sisi vijana wa Kitanzania kwa kiasi kikubwa ni nini tunachoweza kufanya kuliendeleza taifa letu kwa kufanya biashara, biashara ambazo zimenyooka, biashara ambazo Kiswahili zitafungua biashara hizo. Kwa hiyo na uhakika kabisa kwa maendeleo mazuri na ubalozi wetu wa Namibia kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, balozi wetu ameweza kuhangaika na kuhakikisha kwamba tunaiforce, mimi siwezi kusema tuna force, ni halali ya kwetu kwa sababu tumeshiriki kwa kiasi kikubwa katika ukombozi wa nchi nyingi za Afrika. It's time sasa kuhakikisha kwamba Kiswahili kinapewa heshima inayotakiwa. Kutoka kwenye namba 10 ni lazima tushuke tufike namba 5, namba 4, ikiwezekana vijana wanaokuja tuweze kufika namba 1 mbele ya safari. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki sana, Mungu ibariki sana Kiswahili, Mungu ibariki TBC, Mungu ibariki.
Amin. Bila shaka Mungu atatubariki. Umemsikia Joseph Kusaga hapo, mmiliki wa vyombo vya habari. Amezungumza yeye, wakati anazungumza Kiswahili ndani yake ameunganisha na fursa mbalimbali za kibiashara Namibia. Lakini tukizungumzia Namibia tunazungumzia Afrika, lakini tunazungumza duniani kwa ujumla. Kupitia lugha ya Kiswahili kuna fursa nyingi ambazo zipo, na yeye amesema kwamba atashirikiana na TBC kuhakikisha kwamba tunakwenda mbali zaidi. Mheshimiwa Waitara, tupitishe hapo katika hilo ambalo limezungumzwa kwamba dhamira ya dhati kwamba sasa vijana wana kila sababu ya kuja kubutua, vijana kama tunabutua katika fursa za Kiswahili.
Ni kweli kabisa fursa zipo nyingi kwa kupitia lugha hii ya Kiswahili. Kama alivyosema mkurugenzi mtendaji hapa, katibu mtendaji wa BAKITA kwamba Kiswahili ni lugha, lakini ni zaidi ya lugha, ni utamaduni vile vile. Kwa hiyo kwa maana hiyo fursa zilizopo pale Namibia mojawapo ni katika fursa ya chakula chetu cha kiasili. Wanamibia wanapenda sana chakula chetu cha kiasili. Hiyo ni fursa moja kubwa, na bahati nzuri hivi sasa ninapozungumza na wewe, kuna baadhi ya wafanyabiashara wa Tanzania wawekeza tayari pale Namibia, wanauza bidhaa mbalimbali kutoka nyumbani huku Tanzania. Wenzetu kule wana changamoto ya kuwa na jangwa, kwa hiyo kuna vyakula mbalimbali hawana ambavyo sisi huku tumebahatika tunavyo. Kwa hiyo hiyo ni fursa ambayo inapatikana kule ya kwenda kuuza bidhaa zetu. Lakini lingine kama alivyozungumza hapa mwenyekiti wa Clouds Media Group kwamba Unataka sasa Tanzania tuikamate, yani lugha ya Kiswahili
Kamati ya Afrika.
ikamate Afrika. Kule Wanamibia wanapenda sana mziki wetu. Mziki wa tunaita Bongo Flava, eh? Wanaupenda sana, na msanii maarufu pale mmojawapo ni Diamond. Kwa hiyo ni moja ya fursa ambayo tunaweza tukaitumia vizuri sana katika kunadi mziki wetu wa Bongo Flava. Na huyu mkurugenzi mwenyekiti wa Clouds Media Group ameahidi kwamba anaenda kufungua TV station pale na ya Kiswahili.
Ya Kiswahili.
Itakuwa inazungumza Kiswahili, lakini of course na umo katikati itakuwa na vipindi vya Kiingereza umo katikati. Na kwa kufanya hivyo, na tunaamini kwamba lugha hii sasa itasambaa kwa kasi zaidi, kwa sababu kama unavyofahamu chombo cha habari au vyombo vya habari ni nguzo muhimu sana katika kusambaza ujumbe kwa haraka zaidi. Kwa hiyo tunaamini ikishafunguliwa pale, Kiswahili kitashika kasi sasa kuenea nchi nzima pale Namibia.
Nakumbuka wakati nipo pale nilivyokwenda saluni kunyoa, yule kinyozi akaniuliza, unatoka Tanzania? Kwa nini Diamond haji huku? Swali la kwanza kuuliza, kwa nini Diamond haji huku?
Ni kweli.
Nikaambia waandaaji wenu wa matamasha sasa wamwalike.
Yes.
Kaambia tunataka aje huku Simba.
Yes, Simba. Ni maarufu sana.
Akwambia Diamond, akwambia tena wameunganisha kwamba Diamond wa Samia aje huku.
Diamond ni maarufu sana. Yes, hiyo ni kweli unavyosema. Diamond ni maarufu sana pale Namibia. Kila sehemu ninapokwenda nikijitambulisha tu kwamba mimi ninatoka Tanzania, utasikia bwana Diamond lini mnamleta? Lini unamleta Diamond? Tunataka haje hapa aweze kutuburudisha. Kwa hiyo hilo ni deni lingine nalo ambalo inabidi kama ubalozi tuweze kulifanikisha hilo ili kutimiza kiu za Wanamibia kutaka kumuona Diamond.
Kiongozi wangu hapa Mbilinyi anasema kwamba hiyo ilikifikia kwenda na Diamond huko Namibia asiachwe na yawe katika msafara huo.
Sawa sawa.
Wakati wote unakwenda Matiti, kwa kumalizia, Mama Chegeni, kama kuna ambalo unatamani kulizungumza na ukiondoka pasi na kulizungumza kuhusiana na hili ambalo tumelizungumza katika mada yetu leo, itakuwa hujajitendea haki, lakini pia kwa dakika moja, pia dakika moja hiyo nitamkabidhi hapo Mheshimiwa Caesar Waitara naye pia kuzungumza wakati tunakwenda ukingoni kabisa.
Na mimi ninachoomba na kuwasihi sana viongozi mbalimbali ambao wamepata fursa nje ya Tanzania ni kufanya kama walivyofanya baadhi ya mabalozi, kuhakikisha kwamba wanaandaa matukio yanayoshadidia lugha ya Kiswahili, kwa sababu yanatengeneza hamasa. Lakini baada ya kumaliza kongamano tumeona matunda yanayotokea pale Kuba. Tumeona tumeondoka, lakini kuna watu bado tunawasiliana. Kiswahili kimeanza kufundishwa Havana, lakini tumeacha zana zinatumika pale. Tumekwenda Namibia, mambo ni hivyo hivyo, Kiswahili kinaanza kufundishwa chuoni pale, lakini viongozi mbalimbali wanajifunza. Kwa mimi natoa wito kwa wale wenzetu waone namna ambavyo wanaweza kuandaa makongamano kama haya. Mnaona kabisa kwamba lazima ya serikali ni kuhakikisha kwamba Kiswahili kinakwenda zaidi kimataifa. Na uzuri ni kwamba viongozi wetu, vinara wetu wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha hili. Kwa hiyo wale wanaopata nafasi, tafadhali wasisite. Tunayaandaa kwa mpango, kwa utaratibu, wakati kwa wakati, na wakati huo tunaendelea kutathmini tija tunayoipata na rasilimali tunazotumia na matokeo yake baada ya kutumia rasilimali. Kwa hiyo ninaamini kupitia makongamano kama haya Kiswahili, unajua mtu akikusikia unavyozungumza, kwa mfano pale anasema Kiswahili kinasikika vizuri sana, na kumbe hakitofautiani sana na lugha zetu. Kwa hiyo kile tunachoambia Kiswahili ni Kibantu, wakisikia tunavyoongea, sasa hili liko kwenye lugha yetu, hili linafanana fanana, hili linakaribiana.
Mama Chegeni, asante. Wakati wetu unakimbia sana. Mheshimiwa Waitara, kwa dakika moja.
Naam. Ndio. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo kama ubalozi katika kuhakikisha tunakibidhaisha Kiswahili. Kwa hiyo Watanzania watarajie makubwa zaidi siku za usoni katika harakati hii nzima ya kuipeleka lugha yetu ya Kiswahili nje ya mipaka.
Asante sana na mtazamaji wa Lulu za Kiswahili. Karibu sana. Kama ulikuwa haupo nasi basi nikwambie haujapitwa, kwa sababu katika YouTube ukiingia hapo utakuta kipindi hiki kipo hapo na utaweza kufuatilia mwanzo mpaka tamati na ukarejelea tena na tena na tena kwa anwani ya TBConline. Ukiingia hapo utapata fahamu yote ambayo tumeyazungumza kwa siku hii ya leo. Nimekuwa hapa na Caesar Waitara, balozi wa Tanzania nchini Namibia, lakini pia Bi Consolata Mushi, katibu mtendaji BAKITA. Nikwambie changamkia fursa za Kiswahili na namna ya kuzipata sasa hizi. Hebu jisajili katika kanzidata ya BAKITA, weka sifa zako zote pale na vielezo vyako. Fursa ikitokea watatazama, aha, kwa mujibu wa kanzidata fulani anakidhi kwenda sehemu fulani. Bila shaka basi mambo yatakwenda vizuri kabisa. Nikwambie, ukisikia sehemu kuna makongamano ya Kiswahili haya ya kimataifa, hebu nayo nenda kashiriki pale na kuhakikishia hutotoka bure. Mimi ni Maulid Kambatu, tumekuwa pamoja katika Lulu za Kiswahili kwa siku hii ya leo. Nikwambia kwamba endelea kutazama TBC1, ukweli na uhakika.
Amani za Afrika, Kiswahili namba moja. Hii ndiyo lugha yetu ya asili ya Afrika. Hii ndiyo lulu yetu, Watanzania tuitunze. Kiswahili.